الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار، آمين. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الأعز الأكرم وأنت على كل شيء قدير. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من أحوال أهل النار. اللهم تولى أمورنا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، أصلح لنا شؤوننا كله، لا إله إلا أنت. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala ametukutanisha tena kwenye vikao vyetu hivi ambavyo tulipangiana kukutana, na tunapokutana ndani yake tunakumbushana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Muomba Allah tabaraka wa taala al-Aliyul Kabir ajalie vikao vyetu hivi iwe ni katika mambo mema atakayojaza mzani zetu siku ya Kiyama. Amin. Kama nakumbuka vizuri, mara ya mwisho tuliyokutana tuliishia kwenye aya ya 29 ya Sura Fussilat, na leo biidhnillah wa bimashiatihi wa bitawfiqihi tutaanzia aya ya 30 ya sura hiyo hiyo mpaka pale ambapo Allah tabaraka wa taala aturafikisha. Yaqulu tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah tabaraka wa taala, thumma istaqamu, kisha akawa na msimamo, tatanazzalu alaihimul malaika, huwateremkia malaika, alla takhafu, na huambia msiogope, wala tahzanu, wala msiwe na huzuni yoyote, wabishiru biljanna, na furahini kwa pepo, allati kuntum tuadun, mliokuwa mkiahidiwa. Baada ya Allah tabaraka wa taala kwenye ayat zilizopita kutaja yale ambayo yanahusiana na watu waovu, ameanza kututajia habari za watu wema, namna itakavyokuwa hali yao wakati wa kutolewa roho. Kwa yakulu tabaraka wa taala, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale ambao walisema Mola wetu mlezi ni Allah tabaraka wa taala, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, wakawa na istiqama juu ya kile ambacho wamekisema kwa kukiamini katika mioyo yao, kisha wakakitakasia kwa kukifanyia matendo. Na kusema Mola wetu mlezi ni Allah tabaraka wa taala ni jambo la mwanzo ambalo la thibitisha imani ya mtu, kwa sababu imani lazima itamkwe kwa ulimi na ithibiti vile vile katika kifua cha mtu. Kwa yule ambaye husema Mola wetu mlezi ni Allah tabaraka wa taala, kisha akawa na msimamo. Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema alisoma hiyo aya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akawaambia wameisema wengi hiyo kauli, kisha wengi kati ya wao wakaikufuru baadaye. Kwa kule kusema Mola wetu mlezi na Allah tabaraka wa taala, hiyo ni steji ya mwanzo ambayo mtu huenda akawa amewafikishwa nayo, lakini al-istiqama huenda ikawa baadhi ya wale walioisema wakanyimwa wakati wa mwisho wa uhai wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, qad qalaha nasun thumma kafara aktharuhum, walisema hiyo kaul wengi ya watu, lakini baadaye wakaja wakakufuru vile vile. Kwa yule atakayesema mpaka utakapomfikia umauti, basi huyo bila shaka ndiyo atakuwa amekuwa na msimamo. Kwa mtu anaposema na kuamini Kwamba Mola mlezi ni Allah tabaraka wa taala, hutakasa yale aliyoyasema kwa kuendeleza matendo. Wanadamu wameamrishwa kumtii Allah tabaraka wa taala, na yako aliyowafaradhishia na yapo aliyowahalalishia na yapo vile vile ambao Allah tabaraka wa taala amewaharamishia. Haya yote yanahitaji istiqama na tawfiq ili mtu aweze kuyatekeleza kuanzia mwanzo walipoanza kutamka hiyo kaul mpaka mwisho wa uhai wake. Ndio huyo husemwa amekuwa na istiqama. Na yasemwa aliyekuwa na istiqama ni yule ambaye atamuamini Allah tabaraka wa taala, kisha atakutana na umauti hali ya kuwa hajamshirikisha Allah tabaraka wa taala na kitu chochote. Kwa istiqama ni jambo kubwa sana ambalo mtu anatakiwa awe na pupa ya kuwa nalo, na anatakiwa kila muda namna ambavyo mja hufanya matendo yake, anatakiwa ajitathmini kwamba kweli anayo istiqama katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemwamrisha aweze kuyafanya, na je, anayo istiqama katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza ili aweze kuyaacha. Hasan bin Ali radhiyallahu anhu an abi, yeye alikuwa anaomba dua, mwambie Allah tabaraka wa taala, Allahumma anta rabbuna, ewe Mola wetu, hakika wewe ni Mola wetu mlezi, farzuqna alistiqama, basi turuzuku istiqama. Kwa istiqama ni jambo ambalo hata wema waliopita walikuwa wanamuomba Allah tabaraka wa taala awaruzuku, na hata yule mtu ambaye alienda kumuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambie jambo ambalo hatamuomba au hatamuuliza mwingine jambo hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia qul, sema amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah tabaraka wa taala, kisha kuwa na msimamo. Kwa al-istiqama ni jambo matlubun, ni jambo linalotafutwa na ni jambo ambalo mtu anatakiwa muombe Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa hatapata amani yule tu aliyeanza kutamka hilo neno kisha akakosa istiqama katikati yake na mwisho wake. Kwa wale ambao wamesema Mola wetu mlezi kisha wakawa na msimamo, tatanazzalu alaihimul malaika, huwateremkia malaika wakati wa kufa kwao, inda al-ihtidar. Kwa wakati wa kufa huwa mtu anaelekea kule kusikojulikana, na hali ya kawaida mwanadamu siku zote ana hofu kile kitu kisichojulikana, anakuwa na fear of unknown. Kwa kule anakokwenda hajui hali itakuwaje. Kwa hiyo huwa na hofu mwanadamu, na huwa na hofu vile vile muumini anapotolewa roho na malaika. Kwa pale watu waliosema Mola wetu mlezi kisha akawa na istiqama, wakati wa kufa kwao malaikatu rahma huwateremkia, kisha wakawapa maneno ambayo yaweza kuwapa takhfif ya kile ambacho anakihofu. Ndio wanasema alla takhafu, huambia kwamba msihofu, wala tahzanu, wala msihuzunike. Alla takhafu, msiwe na hofu huku mnakokwenda, kwamba huku mnakokwenda mtapata jazaa ya ile istiqama yenu ambayo mlikuwa nayo fi dunia. Hakuna ubaya wala hakuna dhara huku mnakokwenda. Wala tahzanu, wala msihuzunike na kile ambacho itakuwa mmekiacha nyuma yenu katika watu, wake zenu, watoto, jamaa zenu, mali zenu. Hicho ambacho mmekiacha katika mali hakilingani kamwe na kile ambacho mmeahidiwa na Mola wenu mlezi. Na hii kadhia ya mtu kuona malaika wakati wa kutoka roho yake, kila mja atakapotolewa roho hiyo siku atawaona malaika. Huyo mtu awe muovu au awe mwema, hiyo siku itaondolewa hijab na atamuona malaika au ataona malaika wale ambao wanakuja kutoa roho yake. Katika Suratul Furqan Allah tabaraka wa taala anasema yauma yarawna almalaikata la bushra yawmaidhin lilmujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Yauma yarawna almalaika, siku ambayo watawaona malaika.
Yani ile siku ya kutolewa roho. Na kama kultu lakum, kila mja siku ya kutolewa roho yake atawaona malaika, awe mwema au muovu. Kwa yauma yarauna almalaika, siku ambayo watawaona malaika, yani siku ya kutolewa roho. La bushra yaumaidhin lilmujrimin, siku hiyo hawatapata bishara njema wale waliokuwa waovu. Wayaqulun, na wale malaika watawaambia hawa watu waovu, hijran mahjura, kuna kizuizi kilichowekwa baina yenu na baina ya kufaulu kwenye hii siku. Kwa hiyo siku watu wema nao watawaona malaika, lakini wao watapata bishara njema kutoka kwa hao malaika kwa idhni ya Mola wao mlezi. Kwa watawaambia alla takhafu, msiwe na hofu yoyote huku mnakokwenda, huku mnakokwenda ni salama na amani, wala tahnu, wala msiwe na huzuni. Katika hadithi vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia hali inavyokuwa kwa wale ambao watakuwa wema. Malaika watawaambia kwa upole kwamba tokeni muende kwa Mola wenu mlezi, hali ya kuwa hajawaghadhibikia, nendeni kwenye raha na manukato yaliyokuwa mazuri, na Mola wenu mlezi hajawaghadhibikia ama hajawakasirikia. Kwa hii ni bushra ambao watapata waumini, na muomba Allah tabaraka wa taala al-Aliyul Kabir atujalie miongoni mwao. Kwa alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hofu wala msihuzunike. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, na pateni bishara njema ya janna ya milele ambayo nyinyi mlikuwa mmeahidiwa kwa ulimi wa mitume au kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo janna ndiyo khaira aljaza na ndiyo khaira thawab, ndiyo malipo bora zaidi na ndiyo thawabu tukufu sana ambazo muumin au kila muumin anazitamani. Wanapopewa bishara ule wakati wa kutolewa roho yake, hutulizana kiwiliwili chake na hupata amani vile vile roho yake. Kwa abshiru bil janna, napateni bishara ya pepo allati kuntum tu'adun, ambayo nyinyi mlikuwa mmeahidiwa. Kisha Allah tabaraka wa taala anaendelea kutajia namna ambavyo malaika huwazungumzisha hawa watu wema, huambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ndio tulikuwa vipenzi wenu katika maisha ya kidunia. Walakum wa fil akhirah, na akhira vile vile itakuwa ni vipenzi vyenu. Walakum fiha ma tashtahi anfusakum, na humo katika janna nyinyi mtapata vile vitu vinavyopendwa na nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na humu mtapata vile mnavyovitaka. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ndiyo tulikuwa vipenzi wenu katika maisha ya dunia, yaani sisi ndio tulikuwa wasaidizi wenu wakati ambapo tulikuwa tunawasaidia na kuwafikisha na kuwaongoza katika yale ambayo yana kheri kwenu nyie, na kuna furaha ya nyumba zenu zote mbili, ya akhira na ya dunia. Kama mnakumbuka vizuri kwenye aya zilizopita, Allah tabaraka wa taala ametuambia kwamba wale watu waovu aliwapelekea marafiki waovu, waqayyadna lahum quranaa fazayyanu lahum ma baina aydihim wama khalfahum, na tuliwapelekea sisi marafiki waovu kwa maana ya mashayatin, fazayyanu lahum ma baina aydihim wama khalfahum, wakawa wanawapambia mbele yao na nyuma yao. Kwa ikawa lile ovu wao walikuwa wanaliona jema, na wanapolifanya hujiona wao ni miongoni mwa wanaofanya mema. Kwa hiyo hawa watu wema ni kinyume na hawa watu waovu. Allah tabaraka wa taala alikuwa amewawekea malaika ambao walikuwa wanawaongoza katika yale ambayo yana furaha na saada katika nyumba zao zote mbili. Kwa nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusakum, na nyinyi katika hiyo janna mutapata yale yanayopendwa na nafsi zenu. Kwa kile ambacho nafsi ya mtu itakuwa inapenda hata janna. Na fil janna watu watapewa ilham ya kutafuta vilivyo vizuri au ilham ya kutamani vilivyokuwa vizuri. Na mimi hapa mtaani kwetu nilishawahi kukutana na mtu ambaye ni mvutaji sigara, pamoja na kwamba walillahi alhamd anakutikana katika salatul jamaat na salatul jumua, lakini alikuwa anazungumza kwamba hata fil janna anauliza kwamba itakuwepo kuvuta sigara. Nikamwambia mtu atapata kile anachokitamani, lakini atapewa ilham ya kutamani kilicho kizuri. Kwa hata kama mtu amepambiwa na nafsi yake mbaya, nafsi yake ovu, au amepambiwa na rafiki wa ovu, au amepambiwa na shaitan, kitu ambacho katika hali ya kawaida sio kitu kizuri, ni kitu khabitha, hicho kitu hatapewa ilham fil janna kukitamani. Alishawahi kumsikia mmoja katika vijana ambaye anapendezewa sana na zile bongo flavor, akawa anasema mwenye yani huku janna hakuna hizi bongo flavor hizi. Kwambia hizo pia ni lahu, na fil janna hakutakuwa na lahu. Walakum fiha ma tashtahi anfusakum, na ndani ya hiyo janna mtapata yale yanayopendwa na nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na mtapata katika hiyo janna kile mnachokitaka na kile mnachokitamani. Hakitakatika chochote katika neema za janna, wala hatanyimwa mtu wa janna chochote katika vile anavyovitamani vilivyokuwepo janna. Na kama utauliza kuhusiana na mito ya janna, mito yake ni maji safi yasiyoharibika, na mito yake vile vile ndani yake iko mito ya asal na kuna mito ya maziwa yenye ladha nzuri vile vile. Na kama utauliza kuhusiana na mavazi yake, mavazi yake ni harir na mapambo yake ni fedha, dhahabu na lulu. Na kama utauliza kuhusiana na wanawake wake, wanawake wake ni mahurul ain, waliokuwa tohara safi, wenye umri usiobadilika. Na vile vile wako wanawake wema ambao Allah tabaraka wa taala atawatengeneza upya. Na katika janna yako ambayo hakuna jicho lilishawahi kuona wala sikio lilishawahi kusikia na wala mawazo ya mtu hajawahi kumpitikia neema ambazo zimejazwa ndani ya janna. Kuna watapata humo kile ambacho wao wanakitaka, nuzulan min ghafurir rahim. Hiyo ni takrima. Nuzulan min ghafurir rahim, ni takrima, ni karamu itokayo kwa Mola mlezi mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Kwa nuzulan manake ni dhiafa, ni ile ikram ambayo mwenyeji humkirimu mgeni wake. Kwa hiyo ni ikram inayotoka kwa Mola wasiul maghfira, ambaye ni mwingi wa kusamehe, ameyakiuka mengi kati ya yale ambayo wanadamu walimkosea Allah tabaraka wa taala, kisha akawagubika na rehma zake. Ndio nuzulan min ghafurir rahim, ni takrima iliyotoka kwa Mola mlezi mwingi wa msamaha, tena aliyekuwa mtukufu wa huruma kwa waja wake wacha Mungu. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan, na ni nani anayesema kauli iliyokuwa bora zaidi, iliyokuwa nzuri zaidi katika viumbe, mimman daa ila Allah, kuliko yule anayewaita watu kwa Allah tabaraka wa taala, wa amila salihan, na yeye mwenyewe akafanya vitendo vizuri, waqal, na akasema, innani minal muslimin, hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kwa hii ni sual ukiangalia nje yake, lakini ikhbar ndani yake, anachokusudia Allah tabaraka wa taala kutuambia kwamba waman Ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani mwenye kauli nzuri zaidi kuliko yule anayewaita watu kwa Allah tabaraka wa taala, anayewalingania watu kumpwekesha Allah tabaraka wa taala na kumtii kwa maneno yake, wa amila salihan, kisha na yeye mwenyewe akawa ni mwenye kutenda matendo mema, waqala innani minal muslimin, na akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kwa yaonesha hii kauli yatupa habari kwamba aliyekuwa mbora wa maneno ni yule ambaye anawaita watu kwa Allah tabaraka wa taala, kisha na yeye mwenyewe akawa amekuwa anadumu katika kile anachowaitia watu kwacho, na akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu, yani Uislamu ndiyo dini yangu na ndiyo madhhabi yangu. Na hii aya kama ambavyo amesema Ibn Kathir ni aya inayojumuisha aina zote za kheri ambazo mja atakuwa na anawaita watu kwa Allah tabaraka wa taala, na si kama ambavyo baadhi ya wanazuoni wameonelea hii aya imeteremka haswatan kwa wale muadhinin, wale wanaoadhini pale wanaposema hayya ala salah, hayya ala salah, haya njoni kwenye swala, njoni kwenye swala. Wako ambao wameonelea kwamba hii aya imeteremka kwa ajili yao na wao hawajatoka kamwe kwenye hii aya, lakini hii aya ni amatan na sio hasatan kwa ajili yao tu peke yao. Kwa kila yule ambaye atakuwa anawaita watu kumpwekesha Allah tabaraka wa taala na kumtii na kuacha yale aliyoyakataza, wote watakuwa wamegubikwa au wameingia kwenye hii aya yake Allah tabaraka wa taala. Sharti ya yule anayewaita watu naye vile vile awe yupo katika kufanya mema na aseme kwamba mimi i'tiqadi yangu ni dini ya Uislamu. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema wala tastawi alhasana wala sayyi'a, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, na kamwe mambo mazuri hayawezi kuwa sawa na mambo mabaya. Idfa billati hiya ahsan, basi ondosha ubaya uliofanyiwa kwa wema. Faidha alladhi bainaka wa bainahu adawatan, tahamaki yule ambaye baina yako na baina yake kuna uadui. Kaannahu waliyun hamim, tahamaki atakuwa ni kama jamaa yako mwenye kukuonea uchungu kwa yale yanayokufika. Kwa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, na kamwe wema hauwezi kuwa sawa na uovu, hauwezi kuwa sawa na uovu kwa dhahiri yake, wala hauwezi kuwa sawa na uovu kwa matokeo yake, wala hauwezi kuwa sawa na uovu kwa watu wake, wala hauwezi kuwa sawa na uovu kwa malipo yake. Hivi ni vitu viwili viko mbali mbali na kamwe haviwezi kuwa sawa, bali kuna tofauti kubwa baina yao, na kuna vile vile tofauti kubwa mwisho wa huu wema unakuwaje na mwisho wa ubaya vile vile unakuwaje. Kwa kamwe haiwi sawa wema wala uovu. Idfa billati hiya ahsan, uondoe uovu uliofanyiwa kwa wema. Kwa yule ambaye atakufanyia uovu, wewe badala yake unatakiwa umfanyie wema. Na huu ni mwongozo unaotoka kwake Allah mlezi kwa waumini wote, ya kwamba yule ambaye atafanyiwa uovu basi auondoe huo uovu kwa wema. Manake uovu hauondolewi kwa uovu. Taka kuondoa uovu kwa ukamilifu wake na utimilifu wake, basi huo uovu watakiwa uondolewe kwa kufanya wema. Kwa yule ambaye atafanyiwa uovu kisha akakasirika, anatakiwa auondoe kwa subra, na yule ambaye atafanyiwa uovu kwa ujinga anatakiwa vile vile auondoe kwa upole, na yule ambaye atafanyiwa uovu kwa kukosewa anatakiwa vile vile auondoe kwa msamaha au kwa kusamehe. Nakumbuka Imamu Shafi'i rahimahullah kwenye kitabu chake cha Diwan Kuna pati ya mashairi anasema, yukhatibuni safihu bikulli qubhin wa ukrihu an akuna lahu mujiba yazidu safahatin wa azidu hilma kaudin zadathu al-ighraqu tiba. Yukhatibuni safihu bikulli qubhin, ananihutubia, ananizungumzisha mtu mjinga kwa kila aina ya maneno mabaya. Manake wengine wanayo ya kuwaudhi watu, ndimi zao ni kali kuliko panga, na wanapowazungumzisha watu muda mwingine maneno huwa yanakata maini ya wale wanaowaambia maneno mabaya. Kwa hiyo Shafi'i rahimahullah anasema ananizungumzisha mtu mjinga kwa kila akrihu an nakuna lahu mujiba, lakini mimi nachukia kumjibu, lakini vile nikikaa kimya nikijizuia kutokumjibu, yazidu safahati, anazidi kunifanyia ujinga, wa azidu hilma, lakini mimi nazidi kumuongezea upole. Kaudin, kama udi, zadathu al-ighraqu tiba, kila ukizidi kuungua ndio unavyozidi kutoa harufu nzuri. Kwa hiyo wema unapofanywa kwa mja ambaye amefanya uovu huwa ndio njia timilifu na kamilifu, na ndio uongofu na ndio ambayo ametuongoza kuyafanya Allah tabaraka wa taala. Kwa idfa billati hiya ahsan, aondoa uovu uliofanyiwa kwa kufanya wema. Faidha alladhi bainaka wa bainahu adawa, na hii ndiyo natija itakayothibiti kwa yule ambaye atatekeleza haya maelekezo yake Allah tabaraka wa taala. Faidha alladhi bainaka wa bainahu adawa, tahamaki yule ambaye baina yako wewe na baina yake yeye kuna uadui, na uadui wapelekea kufanya mambo ambayo muda mwingine ni mustahili. Kwa tahamaki yule ambaye baina yako wewe na baina yake kuna uadui, kaannahu waliyun hamim, tahamaki unaweza kumuona amebadilika huyo ambaye alikuwa ni adui kuwa ni rafiki jamaa wa karibu sana, mwenye mapenzi na anayeumia wale ambayo yanakuhuzunisha. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, lakini jambo hili hawatapewa ila wale tu wanaosubiri. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, na wala hawatapewa ila wale wenye hadhi kubwa sana. Kwa hili jambo hili la kumfanyia wema anayekufanyia uovu sio jambo rahisi kamwe, na si jambo ambalo yoyote pewa. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, na hili jambo hawatapewa au hawatalipata ila wale wenye daraja kubwa tukufu, nao ni wenye kusubiri. Nakumbuka nilishawahi kufuatana na mtu mmoja barabarani. Kuna mtu mmoja akamtukana, basi yule mtu naye akaanza kumtupia maneno, akamwambia muache bana, ukianza wewe kumrudishia maneno haya hayataisha. Akamwambia bana, akawa ananiambia, unaijua ile aya inayosema idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha. Maana yeye alikuwa ni mtu ambaye amepita chuo vile vile. Anasema unajua ile aya inayosema kwamba mnapoamkiwa kwa maamkizi yale yake Allah tabaraka wa taala, rejesheni kwa maamkizi yaliyokuwa bora zaidi ya mfano wake. Kwa anasema ndio mimi, akinitukana mimi nitamtukana vile vile au nitamzidishia. Kwa sio kila mtu anapata huu moyo, na hii mioyo yetu sisi iko tofauti. Sio kila mtu anakuwa anaweza kusubiria ule uovu anaofanyiwa, sikwambii kurudisha wema. Kwa wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawapati, hawezi kupewa hiyo manzila arrafia illa alladhina sabaru, illa wale wenye subira, wenye kuzipigania jihadi nafsi zao na kutuliza hasira zao. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, wala hawezi kuifikia wala hawezi kuipata hiyo daraja ila wale wenye hadhi tukufu sana. Kwa sio jambo rahisi, na ule ambaye atakuwa ameruzukiwa basi huyo ajue ameruzukiwa jambo lenye hadhi kubwa sana, na mshukuru Mola wake mlezi, kisha muombe ampe ithbat kwenye hilo jambo. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, na kama shaitan akikushawishi kwa tashwishi zake ili ugombane na hao waliokufanyia ubaya, fasta'idh billah, basi jikinge, omba kinga kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, innahu huwa samiul alim, kwani hakika yeye Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusikia tena mwenye kujua. Kwa vile hili jambo hili la mtu kuwa na subra pale anapofanyiwa uovu na badala yake akafanya wema kwa yule aliyemfanyia uovu ni jambo lenye hadhi kubwa sana. Kwa shaitan kamwe hatamuacha yule ambaye atakuwa anajithibitisha kwenye haya maelekezo yake Allah tabaraka wa taala. Kwa shaitan hataacha kumtia wasiwasi. Ndio maana Allah anasema wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, kama shaitan atakuwa anakutia wasiwasi, anataka kukutelezesha ili uache lile ambalo amekuamrisha Allah tabaraka wa taala, nalo ni kuondoa uovu kwa wema, basi fasta'idh billah, omba kinga kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu shaitan ana uwezo wa kumshawishi mwanadamu kwa kuwa anapita mapitio yanayopita damu katika mwili wake, kwa anao uwezo wa kumshawishi na akampambia mambo mengi ndani ya macho yake, moyo wake, kwamba kile anachotaka kukifanya ataonekana kadha, ataonekana dhaifu, ataonekana mpumbavu, ataonekana anajipendekeza, hakadha. Yani shetani mambo mengi. Kwa Allah anasema ukiona shaitan sasa anataka kukutia, anataka kukutelezesha katika yale aliyokuamrisha Allah tabaraka wa taala, fasta'idh billah, omba kinga kwake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu shaitan haonekani kwa macho ya wanadamu, na kwa maana hiyo mwanadamu anatakiwa ajilinde kwa yule ambaye shaitani yeye hamuoni, lakini Allah anamuona. Kwa shaitani hamuoni Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala anamuona shaitan, na Allah ametakasika, anaona viumbe wake wote. Kwa hiyo mtu atakiwa aombe kinga kwake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba shaitan na ndiye mwenye kuweza kuzuia vitimbi vyake na shari zake kwa waja wake. Innahu huwa samiul alim, hakika Allah tabaraka wa taala ni msikivu sana wa maneno ya waja wake, tena ni mjuzi wa matendo yao na hali zao. Kisha Allah tabaraka wa taala anataja kuhusiana na uwezo wake na yale aliyoyaumba yanayojulisha juu ya alama zake. Yaqul wa min ayatihi, na katika alama zake zinazojulisha juu ya uungu wake Allah tabaraka wa taala, al-laila wan-nahar, usiku na mchana, washamsu wal-qamar, na jua na mwezi, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, bali la tasjudu lishamsi wala lilqamar, basi msilisujudie jua wala msiusujudie mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, na mumsujudie Allah tabaraka wa taala ambaye yeye ndiyo ameviumba vyote hivyo viwili. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi kweli mnamuabudu Allah tabaraka wa taala. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, na katika dalili zake Allah tabaraka wa taala zinazoonyesha juu ya upweke wake na uwezo wake ni kule kubadilishana usiku na mchana, na kwamba unapokuja mchana usiku huondoka, unapokuja usiku mchana vile vile huondoka. Kwa hiyo ni katika dalili zake Allah tabaraka wa taala. Na usiku unapokuja unakuja na mambo yake vile vile, na mchana vile vile unapokuja pia huja na mambo yake. Kwa hiyo miongoni mwa dalili zake Allah tabaraka wa taala zinazoonesha uumbaji wake na upweke wake na uwezo wake ni kule kubadilishana kati za usiku na mchana, na muda mwingine mchana hurefuka kuliko usiku, na muda mwingine vile vile usiku hurefuka kuliko mchana. Na haya mabadiliko huenda kwenye hii miji yetu tusishuhudie sana kutokana na position tuliyokuwepo ya geography, lakini yako maeneo ambayo ukizungumza namna ambavyo usiku na mchana yanavyobadilishana urefu na ufupi, wao huwa ni rahisi zaidi kuelewa, kwa sababu ni jambo ambalo wanaliishi na wanalishuhudia. Kwa miongoni mwa dalili zake Allah tabaraka wa taala kwa kubadilishana usiku na mchana, washamsu walqamar, na kule kudhalilika kwa jua na mwezi, yani vile Allah tabaraka wa taala kudhalilisha jua na mwezi likawa linawahudumia waja wake, na vile vile likawa linatoka jua kwa amri yake na kuzama vile vile kwa amri yake. Kwa la tasjudu lishams wala lilqamar, kwa hiyo msilisujudie jua wala msisujudie mwezi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alivyotaja usiku na mchana ambao ni matokeo ya jua na mwezi. Maana jua linapotoka huwa ni dalili ya mchana, na unapotoka mwezi huwa ni dalili vile vile ya usiku. Kwa ametaja hivi vitu viwili ambavyo ndio vyaonekana na watu katika ulimwengu wa chini uliokuweko na katika ulimwengu wa juu vile vile. Ndio Allah tabaraka wa taala akakataza watu wasisujudie jua wala mwezi, na hivi vyote katika historia vilishawahi kusujudiwa na watu waliopita. Kwa Allah tabaraka wa taala akawakataza watu, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, msisujudie mwezi wala msisujudie jua wala msisujudie mwezi. Na Allah tabaraka wa taala ametaja jua na mwezi kwa sababu pia ni miongoni mwa viumbe vyake vikubwa vinavyoonekana, lakini vyote vinavyokuwa chini ya haya vile vile vimekatazwa kwenye hii aya. Watu wasisujudie wanyama kama ambapo baadhi ya watu wanasujudia ng'ombe. Tuombe Allah waongoe na sisi tupe ithbat. Lakini vyote ambavyo watu watakuwa wanavisujudia kinyume na Allah tabaraka wa taala, basi hivyo vimekatazwa kwenye hii aya. Na nakumbuka Hudhud alipomwambia Nabii Allah Suleiman kwamba amemkuta mwanamke anayewamiliki watu na wanasujudia jua. Hii kauli yake Hudhud alikuwa anawashangaa kwa nini hawa watu wanasujudia jua. Sasa Hudhud huyu ingekuja kumuona mtu anasujudia ng'ombe kwa mfano, kwa kweli ingeshangaa zaidi, maana at least jua na ng'ombe kuna tofauti kubwa baina yao. Kwa hiyo la tasjudu lishamsi wala lilqamar, musisujudie jua wala mwezi, kwa sababu hivyo ni viumbe alivyoviumba Allah tabaraka wa taala. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, msujudieni Allah tabaraka wa taala ambaye yeye ndiye aliyeviumba, ameviumba hivyo na ameumba vitu vyote na ndiye aliyevianzisha. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi kweli mnampokesha Allah tabaraka wa taala katika ibada, musisujudie yoyote asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Fa in istakbaru, malizia hiyo aya ya mwisho. Fa in istakbaru, na kama akileta kibri, falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu billayli wan-nahar wa hum la yasamun, basi Mwenyezi Mungu hana haja nao wala hanufaiki na kile ambacho wao wanakiabudu na wala hadhuriki na wanachokisujudia. Falladhina inda rabbik, basi hao viumbe watukufu waliokuweko mbele ya Mola wako mlezi, kwa maana malaika, yusabbihuna lahu, wanamsabih Allah tabaraka wa taala billaili wan-nahar, usiku na mchana, wa hum la yasamun, wala hawachoki.
Kwa fainistakbaru, kama hao makafiri watafanya kiburi wakaendelea kuabudu wasiyekuwa Allah tabaraka wa taala, kwa hicho kiburi chao hakitamdhuru Allah tabaraka wa taala chochote, bali kitawadhuru wao wenyewe na kule kumwabudu Allah tabaraka wa taala hakutamnufaisha chochote. Kwa fainistakbaru, kama hao wakileta kibri, falladhina inda rabbik, basi wale waliokuweko mbele ya Mola wako mlezi, kwa maana ya malaikatul abrar, malaika wema, yusabbihuna lahu billaili wan nahar, wanamsabbih Allah tabaraka wa taala mchana na usiku, na ndio kazi yao tokea jua linachomoza mpaka linazama, wao wanamsabbih Allah tabaraka wa taala, wa hum la yasamun, na wala hawachoki wala hawafanyi uvivu. Maana Allah tabaraka wa taala amejitosheleza, hana haja ya mja kwa kuwa haimnufaishi, na vile vile wala hadhuriki na kile ambacho mja atakuwa anamasi, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amejitosheleza. Ma asabatu fa min Allah wa ma akhtatu fa min nafsi, astaghfirullah li wa lakum. Tufikie hapo kwako Sheikh Suleiman.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Sheikh Saidi, tunashukuru. Sijui kama kuna nyongeza yoyote au kuna hoja yoyote, mchango wowote katika darasa yetu ya leo ambayo Sheikh Saidi ametupeleka vizuri, alhamdulillah. Kama hatuna basi tukafanya mambo mengine insha Allah.
Sheikh Suleiman, namuona kama Zaituni amenyosha mkono.
Bi Zaituni, karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi.